Fred Matiang'i.
Akisii hamujambo, hamujambo ni tena. Matiangi tuoma, Matiangi tuoma, mjike mugongo tuoma. Asante sana. Mimi niko na furaha leo kuwa hapa kwa sherehe hii rasmi ya kuanzilisha kampeni rasmi ya mheshimiwa ndugu yangu Dr. Fred Matiangi. Mimi nimefanya kazi na yeye tukiwa mawaziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na yeye anaweza hiyo kazi akipatiwa, si ndio? Si ndio? Kuweza kazi ni kutazama ile kazi mtu afanya mbeleni, ndio uweze kujua kama akipatiwa ingine ataweza. Kila wizara ambayo alisimamia ilikuwa inaenda sawa, si ndio? Ama namna gani? Silikuwa inaenda sawa mpaka akapatiwa hata coordination ya serikali ndio asaidie Uhuru kazi hiyo ya kucoordinate serikali, si ndio? Alikuwa anapatiwa kama hawezi, si ni kwa sababu anaweza. Shinda ile tuko naye Kenya ni watu wengi kusema wanaweza na hawawezi, wengi wa mdomo. Kama hii serikali ni ya mdomo tu, sawa sawa. Lakini si kama vile Mheshimiwa Matiangi ameeleza, sisi tuko United Opposition, tuko pamoja, hii timu yote na Bwana Riggy G na Bwana Kalonzo na Bwana Tembe, Bwana Yunji, timu nyingine tunaenda pamoja, sawa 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 sawa, ndio tuweze kutimua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tumeshikana kufanya kazi pamoja. Hiyo haimaanishi tumetenga wengine, hapana. Ni kujipanga panga ndio tuwe wengi tuende mbele. Hiyo ni sawa. Sasa kama serikali imeshindwa na ile inaitwa majukumu ya kimsingi, kuna ile majukumu katika dunia yote, majukumu ya kimsingi ya serikali. Ya kwanza ni security. Serikali imeshindwa, hata ndio imekuwa source ya insecurity Kenya, si ndio? Si ndio inashutu watoto, si ndio? Si ndio inabeba mangoons kupeleka kwa mikutano? Si polisi wanashirikiana na mangoons? Sasa source ya insecurity ile kubwa Kenya ni nini? Ni serikali, si ndio? Yale majukumu mengine, elimu, afya, kila kitu wameshindwa. Hapa just namalizia tu, mnakumbuka hii mambo ya chai tulikuwa tumetengeneza, si ndio? Mimi nikiwa waziri na akiwa chairman, tukatengeneza chai, bei ikaenda juu, tukaweka ile inaitwa guaranteed minimum return, si ndio? Walikuja wakatoa. Sasa pande hii ya Rift Valley inaitwa West of Rift, saa hii mnapata zero. Hata mnaombewa loan ndio mpewe pesa, kwa sababu pesa imeporwa ya chai, na naona tuko kwa chai leo. Hiyo inaweza endelea? Inaweza endelea? Si tunasema one term, one term. Harambee! Harambee!
Karibu milioni 4 ni kura ya upinzani, na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition, maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Hawa jamaa wameongeza ushuru iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalie payslip yake hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF wakaleta ukora inaitwa SHA. Health imefanya nini?
Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo inaitwa CBC mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E.
Enguba. Thank you so much. Togende enyimbo omogaka Ochoi na Mauti, enyimbo neye obogambi, enyimbo neye kworokia obogambi. Ebu wachia waone, tafadhali wachia waone. Songa kidogo.
Wacha kiri yake bana, kiri yake enyimbe ye hii fimbo mtawala kama yeye apegwe mkuki, anapegwa fimbo ya utawala, na hii fimbo inabeba kitu inaitwa upendo, inaita amani na umoja na usawa. Atasimamia hiyo vitu yote vile tumeweka, na mzee atampatia sasa.
Ekiomoeri tukorwa iga negento giokosesenia omoyegonga buno oyo obosugunia omogaka Nyamao na Gikenyi chief Gikenyi Nyamao ng'ayore Nyamao okay wono nkomwatoro obusugunia tigange chairman yeresa maana.
Asante, wacha niseme juu ya ndio ya mwisho, nieleze maana yake. Maana ya hii ni ya kusalamia watu. Ina maana kubwa sana akiwa mtawala wetu, hii iko na maana kubwa. So atakuwa akitumia hii ikiwa ako na sherehe kubwa. Sasa wacha tumekuja sana. Sasa kiriegende oranje. Oh. Pahali tumefika tunahitaji yule pastor iko wapi? Pastor Nyatogo. Nyatogo ako wapi? Ako mbali. Ikiwa ako mbali Pastor Muronya. Oh, Pastor Muronya tiga kore, tiga Muronya. Muronya nayo kurwa kusaba. Yoko kusabere binde mtu akona. Pastor Gajire, wata ona binde tiga tobeka somo.
Basi tunakofikia ni kwamba kiongozi akipewa uongozi ni kutumia amani, ni kuenda na mkono wa kushoto, ndiposa atulize kabila lao, taifa lao na watu wa taifa hilo wafurahie, waendelee kunawiri. Ndio sababu amepewa hivi vitu. Kwa hivyo pasta atatoa baraka kwa ajili ya vitu ambavyo amekabidhiwa. Pasta Nyatogo.
Okay. Sikiza. Biblia inasema atawalaye wanadamu kwa haki, ni Samueli wa pili 23 mstari wa 3. Biblia inasema atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo asubuhi isiyo na mawingu, lachipusa majani mabichi juu ya nchi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, kwa mara nyingine tunaliita jina lako kwa sababu ya huyu kiongozi. Leo hivi amepatiwa mamlaka
Kuwa ni kiongozi katika eneo hili na matarajio kabisa ya kwamba awe ni kiongozi wa Kenya. Na neno lako linasema ya kwamba watawala wa wanadamu watawale kwa kicho chako, na tena wawe kama nuru ya asubuhi, walete mibaraka kwa watu wako. Hizi vitu ambavyo amekabidhiwa akatafakari zaidi, na hakika akaenende katika mapenzi yako, na mibaraka yako ikajae katika maisha yake. Hebu mneemeshe zaidi katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Pali tumefika, huyu tumefanya yeye mzee wa Kisii, na tena tumemfanya awe msemaji wa Wakisii kwa mambo yote. Hiyo mambo kubwa kubwa yatapitia kwake, na tunataka tupeane yeye kwa wale principals wa United Opposition wampokee, tuwapatie, wampeleke Kenya sasa. Kwa hivyo mtakuja mbele na yeye tafadhali.
Agambi Abugosha Muroi Kalonzo Musyoka Riggy G wamefika hapa. Waheshimiwa wapokee mtoto wetu Twabange omwana oito omorabuse Twabaire omwana oito omorabuse tumewapatia kijana wetu. Nyinyi kama principals mutembee na yeye, mutembee na yeye kila mahali kwa nchi yetu Kenya. Kalonzo Musyoka, Riggy G, kijana wa Malwa, sasa wapokee kijana wetu Fred Okengo Matiang'i. Harambee! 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 Haya, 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 haya. Riggy G, Fred, Riggy G, tumekupatia kijana wetu, tumekupatia kijana wetu. Fanye kazi Kalonzo Musyoka, tumekupatia kijana wetu, mutembee na yeye kila mahali. Asante sana, asante, asante sana. Asante, asante sana, asante sana.
DJ nipatie ngoma, DJ nipatie ngoma.
Wapi ile muziki, wapi ile muziki DJ? Haya bwana DJ, DJ. Haya, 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 haya. Asanteni, asanteni. Omo kwana liwomo kusiningo. Ningo. Watu wa Kerenyo hoye. Watu wa Nyamira hoye. Omogusii hoye. Asante sana. Wana twakorire eng'anaga korua Ekerenyo mwatoroseirie omogaka. Haya, haya, mzee Ongeri. Haya, sasa kabla tumwachilie Dr. Fred Matiangi, tunataka mzee mmoja wa jamii ya Omogusii, mzee Profesa Ongeri. Vijana muko? Vijana oye! Harambee!